Na Watanzania wameuthibitishia dunia kwamba wakiamua kulinda amani wanailinda. Wasiotutakia mema jana wameaibika. Narudia, Watanzania wanapenda amani. Watanzania wanapenda kama hivi kutoka na kwenda kupata riziki. Watanzania hawajazoea mambo waliyotaka. Waliotaka yatokee jana, leo wamejifungia, wana maumivu, hawakufanikiwa. Ukiambiwa kuna jambo la maandamano, huu ndo uwe utamaduni wetu wa kupuuza na kuendelea na shughuli za uzalishaji mali. Alafu ndugu zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kila mtu ana mipango yake ya maisha yake, ya kesho yake. Hapa tulipo tunawaza Christmas, tunawaza kupeleka watoto shule, tunawaza kuwatembelea wazazi wetu, tunawaza kujiendeleza kiuchumi. Hao wanaowaza mengine yanatusaidia? Yako katika mipango yetu? Tujipange. Tuna malengo yetu ya mtu mmoja mmoja, ya familia na ya kitaifa. Kwa hiyo tukae katika malengo yetu, tusipoteze muda. Januari imefika, kuna majukumu mengi. Kwa hiyo huu ndo utamaduni wa kulinda amani. Jana wananchi waliheshimu utaratibu uliotolewa na serikali, na leo wananchi wanajielewa kwamba wanakwenda kufanya shughuli zao za kujipatia kipato. Nataka niwahakikishie, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na vyombo vyote, tuko kwa ajili yenu. Tuko kwa ajili yenu kuhakikisha mna amani na utulivu na mnafanya shughuli zenu vizuri. Muda wote tuko standby kukabiliana na watu wasiotutakia mema. Sisi tutaendelea kutimiza majukumu yetu ya kulinda raia na mali. Kwa hiyo hicho waendelee kukibuni, sisi hatutoki, tupo muda wote.